Baba Mtakatifu, Mungu wetu, asante Bwana kwa wema wako. Tafadhali Mungu wetu, ruhusu Baba, tembelee kwa njia ya Roho yako Mtakatifu msikilizaji yule na mimi Baba niseme neno kutoka kwako peke yake, katika jina la Yesu, amina. Ya msikilizaji, karibu tena katika somo la leo, na Mungu akubariki sana kwa kuendelea kunifuatilia. Kwa kweli maneno haya ninamwomba Mungu anipe nguvu na uwezo mwingi ili niseme neno la Mungu peke yake katika siku hizi za mwisho. Yumkini neno hili litawafaa watu wengi. Leo ninalo somo lingine zuri. Somo hili linatokana na maswali mengi, na swali lenyewe linaulizwa na watu sana, na mara nyingine kwa ajili ya kuto kusoma neno la Mungu au mara nyingine kwa ajili ya uelewa potofu. Sasa imeniwia mwishowe nitafute na mimi ili niweze kuangalia mambo yakoje, ili kuweza kujibu swali hili. Kumekuwa na swali muhimu sana na kwamba wanauliza kwamba watu wengi wanajiuliza kwamba kuna matatizo yanayotokea duniani hapa, vita, magonjwa ya uonevu, kwa kweli dhuluma zinatokea, lakini wahubiri wengi wanapokuwa wakihubiri ni kweli wanasema kwamba yanatokana na dhambi, lakini sasa watu wengi wanajiuliza kabisa kwamba dhambi aliyefanya ni mmoja, dhambi alifanya Hawa, Adamu na Hawa walifanya dhambi, na matokeo yake tukahesabiwa sisi kuwa wa dhambi, madhara yake akatuangukia sisi. Sasa watu wengi wanajiuliza kuna makosa gani? Ukikuta mtu ambaye amepatwa na shida kabisa, amefiwa. Kuna mtu mmoja alifiwa kwa kweli, ukifiwa acha mchezo, sio kitu cha utani. Mtu mmoja alifiwa watoto wanne kwa mara moja, halafu anakumbuka kwamba mhubiri alihubiri kwamba hii ni tatizo la dhambi, na anapokumbuka anajua dhambi iliingiaje, anaijua kwamba sisi kwa kweli hatukufanya dhambi, aliyefanya dhambi ni Adamu na Hawa, na sisi tukawa sasa tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tukawa tunavutiwa na dhambi. Kitendo cha sisi kufanya dhambi na kuvutiwa na dhambi na kuwa wa dhambi kwa na mwelekeo wa dhambi ni kutokana na Adamu kufanya dhambi. La sivyo sisi nasi Adamu asingefanya, sisi tusingekuwa tunavutiwa na dhambi. Sasa sisi tunakosa gani? Yaani tunahesabiwa kwa mambo ambayo yani sio yetu, yaani tunahesabiwa kwa kitu ambacho sisi hatukukitenda. Sasa wanaona kama sio haki, kama vile sio haki. Watu wengi wana mawazo hayo, kila akikaa yani mpaka anamchukia Mungu. Yaani unakuta kabisa kwamba mtu hana kazi, anasema ni kwa sababu ya dhambi, lakini sasa anapoona jinsi anavyoteseka anachukia kabisa. Mtu mwingine alijikuta kwa kweli ni mlemavu, alafu watu wengine wanaingiza humo ndani, wengine wanasema hii ni kazi ya Mungu, lakini wengine wanakuwa wanajua kwamba hii ni kazi ya dhambi. Lakini mlemavu huyo anajiuliza, hivi mimi hii dhambi mimi niliifanya lini? Hivi mimi nilijileta hapa duniani? Hivi mimi, yani maswali kadha wa kadha kadha wa kadha. Somo langu la leo linasema Mungu anawajibika kwa sisi kuzaliwa katika ulimwengu wa dhambi. Mungu anawajibika kwa sisi kuzaliwa katika ulimwengu wa dhambi. Ndiyo, mtu mwingine anaweza akafika sehemu akasema anayewajibika Bwana ni Shetani. Sisemi kwamba Mungu anawajibika katika sisi kutenda dhambi. Nasema Mungu anawajibika katika sisi kuzaliwa katika ulimwengu wa dhambi. Yaani sisi kuzaliwa, yaani kuzaliwa na Adamu, Mungu anawajibika, anawajibika, anao wajibu. Matendo mengine ya dhambi shetani aliyoleta hiyo, shetani anawajibika, nao wajibu. Na matendo ya kutenda dhambi tunawajibika sisi wenyewe, tunawajibika sisi wenyewe, sisi wenyewe. Lakini kuzaliwa katika ulimwengu na kuzaliwa kwa Adamu, kuzaliwa katika uzao wa Adamu, katika uzao wa Adamu, Mungu mwenyewe ndio anawajibika na Mungu ndio mwenye nguvu. Sikiliza somo hili uone jinsi ambavyo Mungu anavyowajibika, kwa sababu aliyefanya dhambi ni Adamu na mkewe, na sisi tunapata matatizo haya yote kwa kitu ambacho hatukukifanya. Ndiyo inakuwaje sasa hiki kitu? Jibu, kwanza Mungu anaanza kwa kutuambia kwamba kwanza tuna bahati, hata kama umezaliwa na Adamu katika ulimwengu huu wa dhambi, kwanza ni bahati, kwa sababu umechaguliwa kufanana pamoja naye. Kwenye Biblia sijaona katika malimwengu huko hata malaika walioko Biblia ikasema wanafanana na Mungu. Mwanadamu ndiye anayefanana na Mungu. Mungu akasema tufanye mtu kwa mfano wetu, na asingeweza kumwacha hata kidogo. Mfano wa Mungu asingeweza kumtupilia mbali. Kwa hiyo kama aliumba mtu kwa mfano wake, yaani ni kiumbe cha aina yake. Hata malaika, vitabu vya mama yule ambaye huwa namtaja kila siku, mjumbe wa Mungu, anasema hata wanaume, amini, malaika wanashangaa kuona jinsi tunavyofanana na Mungu na jinsi tunavyomkataa, tunavyoharibika, wanashangaa. Na kwa kweli wanaona shauku kubwa kiumbe hiki cha mwanadamu. Kwa hiyo ni bahati kwanza kuzaliwa, lakini bado sio jibu langu la kusema kwamba sasa Mungu aendelee yaani ilikuwa ni halali tu sisi kuwa namna ile. Lakini pili, kusudi la kuumbwa kwetu ni mahusiano naye milele na milele, yaani tuishi milele na milele. Maana yake nini? Kuumbwa kwetu sisi ilikuja kuonyesha haki ya Mungu. Ukianza kufuatilia vitabu utaonyesha kabisa tumeumbwa kwa makusudi maalum. Ndio maana tumeumbwa kwa sura ya Mungu, ndio maana tumeumbwa kwa sura ya Mungu ili tuonyeshe malimwengu hata na viumbe vingine vilivyopo kwamba Mungu ni wa haki. Hii dunia imeumbwa ili uwe uwanja wa kuonyesha upendo wa Mungu. Ni bahati kubwa kwamba kuumbwa wewe uje uweze kudemonstrate, uweze kuja kudemonstrate. Bahati mbaya tulianguka, mzazi wetu wa kwanza alianguka. Tutaona alipoanguka jukumu, wajibu huo aliyouchukua Mungu ni namna gani. Anasema kwamba tatu, Mungu hana wazo la sisi kupotea. Warumi 5:15. Warumi 5:15. Sababu ya tatu, Mungu hana wazo hata moja la sisi kupotea. Hebu Warumi 5. Warumi 5:15 anasema 5:15. Lakini karama ya ile haikuwa kama lile kosa. Karama ya Mungu baada ya sisi kupotea haikuwa sawa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa. Yaani tunaingia katika dhambi wengi, tuna ndio hivyo, tuna matatizo. Zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi hicho kipawa, kimezidi kwa ajili ya wale wengi, kwa ajili ya wale wengi. Kwa hiyo Mungu hana wazo la sisi kupotea, na ndiyo maana gharama iliyotumika ya kumleta Kristo hapa duniani ndiyo gharama ya hali ya juu kuliko katika malimwengu kote ambayo imewahi kutumika. Yaani mtu aliyekuwa nafsi ya Mungu, mwana wake kuja kufa kwa ajili ya dhambi ni gharama kubwa mno, gharama kubwa mno, kubwa sana, kubwa mno, kubwa mno, kubwa mno. Shida yetu sisi wanadamu ni mawazo yetu yameelekezwa hapa duniani. Hata tusingerithi huu mwili wa dhambi, hata kama tusingedhaliwa na dhambi, tayari ardhi ilikuwa imelaaniwa. Sasa ingetokea Mungu akasema haya, sasa hebu hawa watu kwa kweli hawana kosa, hebu waendelee tu kuishi bila mwili huo wa dhambi, hebu nitengeneze mbinu ingine wasiwe na mwili wa dhambi. Lakini bahati mbaya, muunganiko wetu na ardhi, sisi tumechukuliwa katika ardhi, halafu ardhi ikalaaniwa, halafu tunachokula kinatoka ardhini. Sasa ingekuwaje?
Suluhisho ni kutafuta suluhisho. Kwa hiyo kulikuwa na mchanganyiko mkubwa. Suluhisho lilikuwa ni Yesu Kristo peke yake, mwana wa Mungu, nafsi ya pili ya uungu, ambayo nilisema wakati fulani kwamba uungu huo, yani ndio maana kuna nafsi tatu ili upendo uweze kuonekana. Ingekuwa nafsi moja tu, ingekuwa nafsi moja kwamba Mungu peke yake ndiyo yupo, hivi upendo ungeonekana namna gani? Kwa sababu ungejiuliza kwamba kabla Mungu hajaumba viumbe vyote duniani, yani yuko Mungu peke yake peke yake, upendo aliuoneshaje? Na anasema kwamba upendo wa Mungu ni wa milele. Sasa upendo wake ungeonekana. Ndio maana kuna nafsi tatu. Yaani Ukristo ni hakika, ni bayana kwamba Mungu anashughulika na sisi katika maisha ya milele. Kwa hiyo jukumu la Mungu katika uumbaji dhidi ya kuingia kwa dhambi. Mungu aliumba mwanadamu mkamilifu. Mungu aliona kila kitu alichokifanya na tazama, kilikuwa kizuri, kilikuwa ni chema. Mwanzo 1 fungu la 31, kilikuwa ni chema. Na unapoona chema ujue maana yake ni nini, yaani kilikuwa ni kikamilifu. La pili, dhambi iliingia kwa kuchagua, iliingia kwa kuchagua, sio kwa sababu Mungu alipanga. Hapana, dhambi iliingia ulimwenguni kwa mtu mmoja na mauti kwa dhambi hiyo. 5 fungu la 12 Warumi. Kwa hivyo Mungu sio muasisi wa dhambi, lakini aliruhusu uhuru wa kuchagua, na kwa uhuru huo ulikuja uwezekano wa uasi. Unaona, upendo wa Mungu ukiujadili sana, upendo wa Mungu ni riski. Upendo wa Mungu ni unajihatarisha wenyewe, upendo wa Mungu, kwa sababu upendo unampa uhuru wa kuchagua mtu, na uhuru wa kuchagua anaweza akakuchagua au akaacha kukuchagua, na ndiyo maana upendo ni riski. Na ndiyo maana hapa anaposema kwamba alipotoa uhuru huo ulikuja na uwezekano wa kuasi, ulikuja na uwezekano wa kuasi. Hii inaonyesha Mungu alibeba gharama, kwa sababu serikali yake ni ya upendo. Kwa hiyo alikuwa tayari kubeba gharama badala ya kutuacha tuangamie. Hebu kutoka kwenye The Great Controversy, mama huyu anaandika kitu kimoja: msalaba kama jibu la mbinguni kwa dhambi. Msalaba wa Kristo utakuwa sayansi na wimbo wa waliokombolewa katika umilele wote. Katika Kristo ametukuzwa. Watamuona Kristo akiwa amesulubiwa, watakumbuka kwamba yeye ambaye alikuwa mmoja na Mungu aliyejinyenyekeza ili kumwinua mtu aliyeanguka, kwamba alibeba hatia ya aibu ya dhambi na kuficha uso wa Baba yake hadi ole wa ulimwengu uliopotea ukivunja moyo wake na kuponda maisha yake msalabani pale Kalvari. The Great Controversy, ukurasa 651. Angalia, msalaba ukaja kudemonstrate, kuonyesha upendo ambao shetani alikuwa na madai kwamba Mungu sio wa haki, Mungu hana upendo. Sasa anakuja mwenyewe kuonyesha upendo wake kwamba mwanadamu siwezi kumwachilia hata kidogo, ameumbwa kwa sura yangu. Malaika kule mbinguni wakiangalia, na wanapokuwa wakiangalia wanapata majibu ya sintofahamu. Pamoja na kwamba shetani alitupwa kutoka mbinguni, lakini sintofahamu ilikuwepo, ilikuwa bado ipo, ilikuwa bado ipo. Na ndiyo maana msalaba wanapochungulia malaika wanasema hakika Mungu wetu ni wa haki, hakika Mungu wetu ni wa upendo. Wanakuwa na nguvu kweli kwamba kwa kweli hata sisi hatutapotea kama tukibaki waaminifu kwa Mungu. Katika milele msalaba utakuwa jibu la swali la dhambi na uasi milele. Kwa kweli usipouelewa msalaba, huwa wanashangaa wengi, badala ya kuuelewa msalaba, watu wanaanza kuangalia msalaba ule mti ule, wanauangalia ule mti, wanauabudu wengine wanaweza wakauvaa, wakawa wanauvaa, wanafikiria ile haifanyi kitu chochote, ule mti hauna kitu chochote. Yaani kitu kinachotakiwa tunaposema msalaba wa Yesu ni ile tafakari ya lile tendo alilolifanya Yesu pale msalabani, sio ule msalaba wenyewe mti, au sio ile kile kijitu ulichochonga kwa dhahabu au kwa fedha. Hakina kitu chochote, hata kama kikiombewa kile kikawekwa wakfu, hakina maana yoyote. Maana yake ni mpaka utafakari kile kitu ambacho Yesu alifanya pale msalabani, alichokifanya pale msalabani, alipokuwa akilia na kusema kwamba Baba, Baba, uwasamehe kwa sababu hawajui watendalo.
Alipokuwa akisema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Yaani sio kwamba shetani alitegemea kwamba aseme sasa Mungu nimeahirisha huu mpango wa wokovu, maumivu ni makali, lakini anasema mbona umeniacha, mbona sikuoni? Kwa sababu alikuwa anaendelea kumtegemea Mungu, anamtafuta Mungu wake. Kwa nini Mungu aliruhusu dhambi? Mwandishi mjumbe wa Mungu Ellen anasema ilikuwa kusudi la Mungu kuweka mambo katika msingi wa milele wa usalama, ili sintofahamu kule mbinguni iondoke, kuwe na usalama. Anaendelea anasema, na katika mabaraza ya mbinguni iliamuliwa kwamba shetani lazima apewe muda kuendeleza kanuni zake. Ndio maana iliruhusiwa ili asili yake ya ukweli iweze kuonekana, uovu wake uonekane, ile aliyokuwa na wadanganya, yani iweze kuwa bayana. Na pale msalabani ndio ilikuwa kilele cha kuonesha uovu wa shetani pale msalabani, ukatili mkubwa uliofanyika pale msalabani wa kuwaingizia wale Warumi wale pamoja na wale Wayahudi kuwaingizia wakapiga kelele. Zile zilikuwa ni mbinu za shetani, ukatili. Wale waliokuwa wanaona kule mbinguni malaika walikuwa wanajua ile ni instigation, ile ni mchocheo wa shetani, walikuwa wanajua. Kwa hiyo shetani akazidi kuchukiwa. Kwa hiyo hata atakapounguzwa milele na milele hivi karibuni wakati Yesu anakuja, hapata kuwa na malalamiko yoyote. Malaika wameshajua jinsi ambavyo alivyo mbaya, jinsi alivyo waajabu shetani. Na kwa hiyo unapofanya matendo ya kishetani, malaika wanashangaa, wanasema hawa watu wangelijua, wangelijua. Unapomkataa Yesu, yaani malaika wanashangaa, wangelijua huyu mwenye haki, Yesu mwenye haki, mwenye haki aliitwa hata na wanadamu hapa duniani wenye haki. Swala la haki tulijifunza kipindi kilichopita. Kwa ufupi, kwa kuruhusu dhambi na kisha kujibu msalabani, Mungu alihakikisha ulimwengu wote unaona kwamba sheria yake ni ya haki. Wengine wanafanya makusudi kubadilisha sheria, lakini sheria yake haibadiliki, ni ya haki. Na anaendelea kusema upendo wake hauna mwisho na uasi huleta kifo tu. Kwa nini Yesu alikuja? Kwa sababu tumezaliwa katika ulimwengu ulioanguka. Yesu alikuja kutukomboa kwa gharama isiyo na kikomo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ni bahati iliyoje! Halafu wewe unaangalia maisha ya duniani haya, kwa nini mtoto wangu amekufa? Kwa nini tunakufa? Kwa nini kuna shida hivi? Imeletwa karama, karama ya Mungu ambayo ni Yesu Kristo, ambaye anakupa uzima wa milele. Ipo hasara gani? Ipo hasara gani? Yaani Mungu amecounter act kwa ajili ya shetani alichokileta, kwamba katika Adamu tunapata dhambi, lakini katika Yesu tunapata karama ya uzima wa milele, kutenda haki, kutenda haki. Na wale ambao nakuta wengi wanalalamika sana, kwa nini imetokea hivi? Ni wale ambao wanasema uwezo wa kuifanya haki mimi sina. Sasa huna, yupo Yesu Kristo aliyokuja. Usifanye haki kwa wewe mwenyewe, kwa wewe mwenyewe haki hutaiweza. Mama huyu, niendelee na huyu mama, ana maandiko mazuri hapa, anasema mpango wa wokovu ulikuwa umewekwa kabla ya kuumbwa dunia, kabla ya kuumbwa hii dunia hii. Shetani huko mbinguni wakati ameasi huko, ndio dunia hii ikaumbwa. Mpango wa wokovu ulikuwa umeshawekwa, kwa sababu nimesema upendo mara nyingine unajihatarisha, kwa sababu upendo ni uhuru. Mtu anaweza akaamua kukukataa, mtu anaweza akaamua sikupende. Ndio maana ya upendo, anachagua mwenyewe. Kwa hiyo kama kulikuwa na upendo na mpango wa ukombozi ulikuwa tayari, uko tayari, uko tayari kwa mtu atakayekataa upendo, lakini serikali ya Mungu ni ya upendo. Kwa hiyo Kristo ndio mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Hiyo Desire of Ages, ukurasa namba 22. Hii inamaanisha kuwa Mungu tayari ameweka utoaji wa uokoaji wetu, akijua kwamba kwa kweli uwezekano wa kuanguka upo. Yaani Mungu akijua kwamba uwezekano wa kuanguka upo, kwa sababu nimeweka upendo, ina maana na uwezekano wa kuanguka upo. Kwa hiyo na mpango wa ukombozi upo. Kama wanadamu tu leo, wanadamu leo wanaweza wakaweka bima, gari lake amelinunua zuri, anasema uwezekano wa gari hili kugongwa upo.
Mwanadamu ana akili hiyo. Habari gani kuhusu Mungu? Habari gani kuhusu Mungu? Wajibu wa Mungu dhidi ya upendo wa Mungu. Ni kweli, kwa kuwa Mungu alipoturuhusu kuzaliwa katika ulimwengu wenye dhambi, alichukua jukumu juu yake mwenyewe kutuokoa. Ndiyo maana Paulo anasema katika Wakorinto 5 fungu la 19, Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Angalia watu wanaofanya mzozo wa Yesu ni Mungu au sio Mungu. Paulo anasema Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Pale msalabani Mungu alikuwa very close, alikuwa very close. Sema Mungu hakutani na dhambi, na Yesu alikuwa amebeba dhambi za ulimwengu wote. Kwa hiyo Mungu alikuwa pale akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake yeye mwenyewe ndani ya Kristo, ndani ya Kristo Yesu mwenye mwili. Mungu anaupatanisha. Angalia hilo jukumu. Ndio maana Mungu anawajibika katika sisi kuzaliwa katika ulimwengu wa dhambi. Ellen G. White anaandika, anaongea, anasema mama huyu anaongeza, anasema kwamba yeye ambaye alikuwa mmoja na Mungu amejiunganisha na watoto wa wanadamu kwa vifungo ambavyo havitavunjwa kamwe, yani milele na milele. Hizo Steps to Christ ukurasa wa 72. Kwa hiyo Mungu hakutuacha katika matokeo ya dhambi, lakini alibeba gharama kamili full mwenyewe katika Kristo. Hebu tuangalie jinsi huyu mama anavyoelezea kuhusu msalaba wa Kristo, ambayo ni njia ya Mungu ya kujibu swali kubwa: kwa nini Mungu aliruhusu dhambi? Huyu mama anasemaje? Msalaba unaonyesha haki. The Great Controversy anasema kwamba msalaba wa Calvary ni ushuhuda wa kudumu wa ulimwengu wa haki ya Mungu. Kifo cha Kristo kinathibitisha kwamba sheria ya Mungu haibadiliki. Kifo cha Kristo kinathibitisha kwamba sheria ya Mungu haibadiliki. Kama kuna sheria ya Mungu imebadilishwa sehemu fulani, inadhalilisha kifo cha Kristo kwamba hakina maana. Kubadilisha sheria ya Mungu ni kusema kwamba kifo cha Yesu hakina maana. Hii inamaanisha Mungu hangeweza tu kufuta dhambi au kupuuza tu hivi hivi, kwa sababu sheria yake inasimama milele na milele. Swala la pili, msalaba unaonyesha upendo wa Mungu. Ndiyo, Kristo alitendewa kama tunavyostahili sisi kutendewa, ili tuweze kutendewa kama anavyostahili. Alihukumiwa kwa ajili ya dhambi zetu ambazo hakuwa na sehemu nayo, ili tuweze kuhesabiwa haki kwa haki yake ambayo hatukuwa na sehemu nayo, hatukuwa na sehemu nayo. The Desire of Ages, ukurasa wa 25. Nukuu ingine nasema hivi: msalaba kama jibu la mbinguni kwa dhambi. Msalaba wa Kristo utakuwa sayansi na wa wimbo wa waliokombolewa katika umilele wote. Katika Kristo ametukuzwa. Watamuona Kristo akiwa amesulubiwa, watakumbuka kwamba yeye ambaye alikuwa mmoja na Mungu alijinyenyekeza ili kumwinua Mungu, ili kumwinua mtu aliyeanguka, kwamba alibeba hatia ya aibu ya dhambi na kuficha uso wa Baba yake hadi ole ule wa ulimwengu uliopotea, ukivunja moyo wake na kuponda maisha yake msalabani, katika msalaba wa Calvary. Nukuu hii nilisoma hata huko nyuma, ile imeandikwa katika The Great Controversy ukurasa 651. Kwa ujumla, msalaba ni uthibitisho wa mwisho wa haki ya Mungu, uthibitisho wa mwisho kabisa, the highest apex, yaani kuthibitisha kwa kiwango cha juu kwamba haki ya Mungu ipo, dhambi lazima iadhibiwe. Msalaba yaani ndio ilikuwa inathibitisha dhambi lazima iadhibiwe na upendo wa Mungu lazima uonekane. Alibeba adhabu mwenyewe. Kubeba adhabu mwenyewe ni upendo wa namna gani? Ni upendo wa namna gani? Hawa miungu wengine wanaoabudiwa wanaweza wakabeba kweli adhabu ya mwingine? Sijaona hawa miungu wengine ambao huwa nasikia wanaabudiwa abudiwa hao wana uwezo wa kubeba adhabu ya mwanadamu. Kwa Kwa hiyo ulimwengu wote unajifunza kwamba Mungu ni mwenye haki na anamhesabia haki. Mungu ni mwenye haki na mhesabiwa haki wa wale wanaomwamini, wanaomwamini. Kwa kweli tulijifunza huko nyuma, ukasome kwenye ile chumba cha muamara ambacho kiko katika Wakorintho wa pili 5 fungu la 21. Hebu sikiliza kitu hicho, Wakorintho 5 eh? Wakorintho wa pili 5, ni fungu langu la mwisho hilo, 5 fungu la 21 nasema, yeye asiyejua dhambi, nani huyo? Yesu alimfanya. Nani alimfanya? Mungu alimfanya. Yaani wanakubaliana kwa sababu ya upendo. Kuna nafsi tatu, mmoja anasema okay, tufanye hivi, na ndiyo maana kwenye Biblia inasema na tuumbe mtu wingi, na tuumbe mtu kwa mfano wetu, na tufanye hivi hivi. Mungu anasema natu natu natu. Jinsi yani ndivyo inavyoonyesha kwamba ili kuonyesha kuna upendo, kikao chao ni cha upendo. Anasema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Mimi hiyo wanaita ili fungu chumba cha muamara, chumba cha kufanyia transaction, chumba cha biashara ya Mungu kati ya mwanadamu na Mungu. Yaani yeye tunampa fadhaa zetu, dhambi zetu, yeye anatupa haki yetu. Ndio kuhesabiwa haki, tunahesabiwa haki, yeye anahesabiwa dhambi. Pamoja na kuhesabiwa dhambi, hawi mdhambi, kwa sababu alienda akaiacha kaburini dhambi hiyo, na kaburi ardhi inasema mimi sita mwenye haki kwa kweli sitaweza kumretain. Kwa hiyo alifufuka, akafufuka kwa ajili ya kuendelea kutuombea. Mungu wetu atubariki sana tunapoendelea na masomo haya katika jina la Yesu, amina.